Abiria katika kaunti ya Machakos wameamriwa kutokalia viti vya mbao kwenye magari aina ya matatu, kwani wakati ajali inapotokea hawatafidiwa. Akizungumza na wanahabari, Eunice Musyoka kutoka shirika la NTSA kaunti ya Machakos amesema makondakta wana makosa ya kubeba abiria kupita kiasi na iwapo mmoja atapatikana atakabiliwa na mkono mrefu wa sheria. Vilevile amewataka abiria kuwa makini kutotumiwa vibaya na makondakta wakilazimishwa kukalia mbao hizo.
Hicho kibao ambacho kinaitwa sambaza kina watu wawili wa kulaumiwa. Kuna huyu kondakta. Kondakta anafaa kulaumiwa kwa sababu hiyo gari inakuaga na viti ambazo zimewekwa standards za gari. Kwa hivyo akikupatia hicho kibao, wewe mwenyewe hufai kukubali. Na pia abiria mwenyewe pia ni mwingine wa kulaumiwa kwa sababu kwa nini unakubali kukalia hicho kiti na ubebwi bure, utalipa kama mwenye amekalia kiti kile kingine. Na pia magari ni mengi, singoje gari ingine inakuja uweze kubebwa, kwa sababu ukibebwa excess na in case of accident wewe hautalipwa. Na pia mkikutana na polisi wa traffic na umebebwa excess, kuna ile charge ambayo utalipishwa kwa sababu ya kubebwa excess.
Nimerudi tena kwa masomo, tumepata hii inaitwa Tugutuke Road Safety Initiative. Na mwanzo mwanzo mimi na madereva wenzangu tulikuwa tunaidharau sana, lakini vile nimerudi nimepata chenye tulikuwa tunadharau ni kitu ya maana sana kwa manufaa ya nchi yetu, haswa kwa maisha ya wote wanaotumia barabara, nikianzia na mimi mwenyewe. Kurudi masomoni nimepata zile enzi nilikuwa nimefanya mtihani, kuna vitu nyingi hatukusoma. Na sasa tulikuwa tuna, mimi kama mimi nilikuwa nazipitia kwa barabara, naziona, naelewa kitu, natumia hisia zangu kukielewa, na kumbe sikielewi vile inastahili. Vile nimerudi nimepata vitu zote, ishara zote za barabara, sheria zote za barabara nimezijua.
Na mtazamaji.